Mtu na dada yake wanakimbizana, mmoja akimshambulia mwenzake. Ah, kumbe ni ndoto. Bibie Chika huyo anashtuka, anamwangalia dada yake aliyeota akimkaba, yupo anasali, haelewi nini kinatokea. Adaku sasa ambaye ni dada yake na Chika anauliza upo sawa, kisha anaondoka zake pale. Ile inampa wasiwasi sana Chika. Siku nyingine tena mchana hii, Adaku yupo na Jonathan. Huyu ni rafiki yake, wanasali kanisa moja. Mwamba amemleta bibie mpaka mjengoni. Mama alikuja juu pale. Jona anampa salamu mama, kwani familia zao zilikuwa zinafahamiana. Mama akamtakia Jumapili njema na awasalimie tu wazazi wake. Mama na huyo Adaku sasa wapo ndani. Mama anauliza kanisani mambo yameendaje? Adaku anasema tumeupiga mwingi. Adaku huyu alikuwa ni kipenzi cha mama, lakini baba hamkubali. Anaingia pale mzee wa kazi anauliza ni mambo gani hayo ambayo mnasema yanaenda vizuri? Mama anatetea pale kwamba yeye na Jona mambo ya kanisani sasa ni mazuri. Baba hataki kuelewa, anasema kama mambo ni mazuri na ana marafiki wazuri, kwa nini yeye hana akili? Mtu yupo hana msaada wowote hapa ndani. Aisee, ile ikawa noma sana. Mama anauliza maneno gani unamwambia mwanao? Pale akaja mtoto kipenzi cha baba, huyo anaitwa Chika. Mama alitaka kumfukuza, baba akasema kaa hapa mwanangu kipenzi. Pale pale baba akaanza kumua tena Adaku huyu. Angalia huyu binti yangu ananisikiliza na ananielewa, anafanya vizuri darasani, lakini wewe hakuna ulichokifanya kwenye masomo, leo upo tu hapa huna lolote. Aisee, Adaku akaondoka pale, naye mama akamwakia pale baba kwamba kwa nini anasema maneno yale mbele ya watoto. Aisee, hii ni noma. Siku nyingine Adaku anampokea rafiki yake ambaye wote walikuwa shuleni lakini wakafukuzwa kwa sababu ya ujauzito. Wapo sebleni, stori zikawa nyingi, wakiamini siku watarudi chuo kwa ajili ya kujiendeleza kielimu. Adaku akaenda kumletea kinywaji pale apoze ubuyu kwanza. Mara mzee huyu hapa. Baba anauliza nani huyu? Hajataka hata kumpumzisha mgeni. Adaku anamwambia huyu si unamkumbuka baba, rafiki yangu wa shule. He baba, kwa nini asianze kuchana mkeka pale pale? Kwa hiyo huyu ndo rafiki yako ambaye mlipata wote ujauzito na mkafukuzwa shule, sio? Kwa hiyo hawa ndo marafiki zako, hawa ndo marafiki unategemea wakushauri mazuri. Aisee, rafiki yake Adaku hakuweza kuvumilia maneno makali ya baba, akatoka nje. Adaku akamfuata pale, analalamika balaa, kwa nini baba yako ananifanyia hivi? Yaani mgeni unaenda sehemu unafanyiwa unyanyasaji kiasi hiki? Hapana, kwa kweli. Ile ilimvuruga sana Adaku huyu. Hapa siku nyingine kwenye gari na huyu Jona sasa anamwambia sina amani na maisha yangu, familia yangu hainitaki tena, haina msaada wa chochote kwangu. Ni kweli nilipata ujauzito na huyo mtoto sikumpata, kwa nini wanifanyie yote haya? Jona ikabidi ambembeleze mtoto pale. Aisee, Adaku hapo akajisikia amani, hajawahi kukumbatiwa, kila siku ni vijembe tu na visanga pale nyumbani. Baba anatoka ndani, anakuta huyu Adaku yupo sebleni, anawaka tu, upo hapa umekaa unaangalia TV, hebu toka hapa ukamuite Chika huko ndani. Aisee, Adaku anaangalia tu pale, Chika na baba wanatoka, yeye anaonekana kama mfanyakazi mle ndani, ni maumivu tu pale, noma hii. Jona sasa huyu hapa supermarket, mara anakutana na huyu mtoto mkali hapa, akazuga hivi, sikufahamu kweli bibie? Anasema mimi sikufahamu, kama unalipia lipia haraka uondoke. Du, bibie Chika hataki hata mazoea. Jona akauliza tena, hatujawahi kuonana? Chika akasema hapana. Jona hakuwa hakifahamu kwamba yule ni dada mdogo wa Adaku ambaye ni rafiki yake, na pale ni supermarket ya baba yake Adaku pamoja na Chika. Hivyo Chika alipelekwa kazini kwa baba yake. Nyumbani sasa Chika anarudi, anamtambia tu dada yake kwamba nimeenda na baba kwenye supermarket yake na hizi hapa hela kanipa, hebu okota na wewe hapa. Chika anasema tu niambie nimepoa, hebu nikuongeze mzigo hapa. Haha, noma sana hii. Baba yupo chumbani, Adaku akamfuata. Baba, nina jambo nataka tuongee. Baba anauliza nini? Baba, kuna chuo kimoja kule mjini. Kabla hajamaliza tu baba akasema mimi sina hela. Adaku akasema baba, naomba unisikilize. Baba anawaka tu pale, kama unataka msaada uende kwa hawa ambao wanakupa ujauzito na kisha unautoa, sio hapa kwangu. Sina muda wa kulipia watu ambao hawajielewi. Alienda chumbani analia sana maskini Adaku huyo. Siku nyingine tena Jona huyu hapa supermarket. Jona sasa ameonana naye mara ya pili, lakini Chika anasema hamkumbuki. Jamaa alipiga sana siasa pale, lakini Chika alikuwa bize tu anapangua swaga za mwamba. Jamaa aliomba namba, hata hilo hakupata, ni kisanga tu hapa. Kama kawaida Jona huwa anamleta kila siku Adaku akitoka kanisani na huwa anamfuata. Hajawahi kuingia ndani, hivyo hamjui yule mdogo wake na huyo Adaku kwamba hapa ndo kwao, yaani anafukuzia Chika ambaye mdogo wake ni Adaku.
Hatimaye jamaa akamkuta njiani, akaona hii ni fursa niongee naye. Pale kidogo ikawa wakati mzuri, Chika anamsikiliza kwani walitoka wote kanisani. Jamaa akaanza pale, ujue nimekuja kanisani peke yangu kwa sababu rafiki yangu Adaku hajaja. Chika anashtuka pale, Adaku dada yangu au? Jona anasema sikufahamu kama ni dada yako. Kama ni hivyo basi itakuwa rahisi, nitakupeleka paka nyumbani kwenu. Hatimaye bibie Chika akaelewa mchongo, wakaondoka. Sasa kule ndani wakati gari inaingia, Adaku aliona akajua Jona kaja kwa ajili yake. Mara anaona Chika anashushwa kwenye gari kubabake, akajua jamaa tayari ameshapiga GG pale ndani. Chika akawahi huku, dada shida nini? Jona anakuita nje kule. Aisee, Adaku akawa mkali pale, sitaki, sitaki nimesema. Akiwa kitandani anakumbuka nyakati zote ambazo alienda kwa Jona, lakini pia huyu Jona alimwahidi kuwa karibu yake siku zote. Sasa haya anayoona leo mbona kama vita kwake? Yaani hakuna hata jema la kuanzisha, lazima lipitie changamoto. Alitafakari sana lile, kwa nini asalitiwe kiasi hiki? Aisee, noma kweli kweli. Akaenda kabatini pale akachagua nguo kadhaa za dada yake mdogo Chika ambaye alipanga kutoka muda si mrefu na kuzificha. Chika huyu hapa anakuja moto kwa baba na mama. Jamani, nguo zangu sizioni. Baba akasema mwite Adaku haraka hapa. Kaja pale baba anamwambia naomba ufanye haraka ulete nguo za mwenzako hapa. Baba akaondoka. Mama akasema na we Chika katafute hebu nguo vizuri huko. Aisee, ni noma kweli humu ndani. Hebu tufuatilie zaidi, sehemu ya pili itakuwaje? Asante.